Kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba Milton Nienov amesema kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kumaliza tatizo la Aishi Salum Manula la kufungwa magoli ya mbali na sasa mlinda mlango huyo hawezi tena kufungwa aina hiyo ya magoli. Milton amesema ambaye yeye amejiunga na Simba Januari mwaka huu, anasema kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuutengeneza uimara wa magolikipa wa timu hiyo, hasa Aishi ambaye amekuwa na rekodi nzuri sio tu kwenye VPL lakini pia hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyo anakwenda mbali zaidi na kusema kwa sasa hakuna mlinda mlango ambaye anaweza kufikia hata nusu ya ubora wa Aishi Manula. Kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, Ahmed Ali amefanya mazungumzo na kocha huyo na hii hapa taarifa yake.
Simba ndani ya Afrika Kusini, yes, wako hapa wakijiandaa na mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs ambao utapigwa Mei 15 mwaka huu katika dimba la FNB. Jana wamefanya mazoezi yao ya kwanza na leo pia wataendelea na mazoezi yao na muda ni ule ule saa 12 jioni kwa saa za hapa Afrika Kusini, sawa na saa 1 jioni kwa saa za hapo nyumbani. Na kimsingi huo ndio muda ambao mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs itachezwa, na kwa siku wanafanya mazoezi mara moja tu. Leo kwa upekee kabisa tunafanya mahojiano maalum na kocha wa magolikipa wa Simba Milton Nienov, raia huyu wa Brazil.
Before I come here, I got corona in Brazil. I stayed for 2 weeks at home. I asked the club every information about the keepers. Eh? And the club sent to me, and I checked the matches, especially Manula, because Manula played too many matches before I come here.
Kabla ya kuja hapa nilipata corona Brazil, nikakaa wiki 2. Nikawaambia klabu ya Simba wanitumie taarifa zote za magolikipa, haswa Manula, kwa sababu Manula ndo alikuwa anadaka sana.
And I saw what Manula, which problem Manula had.
Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa najua matatizo ya Manula.
And when I come here already, I know.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kutumia uzoefu wangu wa miaka 20, na tatizo la Manula ilikuwa ni kucheza cross, corner na free kick.
And another problem Manula had, the balls from far, shoot. Both of that situation, I did too many exercise with him, with other keepers also, Ali and Beno.
Nikaanza kufanyia kazi hilo. Ila sehemu nyingine Manula yuko sawa sawa, na tatizo nyingine ni kufungwa magoli ya mbali. Kwa hiyo tukafanya mazoezi na Beno na Ali, na nina furaha wameimprove.
And I'm very happy with the improvement. Until now, Manula improved too much. Not only Manula, Beno and Ali too. Né?
Kocha, umekuwa Tanzania kwa takriban miezi 4 na umecheza baadhi ya mechi na timu mbalimbali za ligi kuu. Umeshuhudia makipa wengi. Kwa upande wako, Aishi Manula ni golikipa bora wa Tanzania?
Honestly, no. In this moment, Manula is improved too much.
Kusema kweli, hapana. Kwa hiki kipindi Manula ni bora sana.
Very happy about that, I told you.
Sioni golikipa yeyote anayeweza kumzidi Manula.
His quality now, his moment now is very good.
Sio kwa sababu mimi ni kocha wake, hapana. Kwangu mimi Manula ni bora na sioni kipa yeyote akisogelea ubora wake.
And I don't see any keeper close to him now to fight, for example, the national team, the jersey number 1.
Hata kwenye timu ya taifa hakuna kumchallenge. Manula yuko mbali sana.
Manula is very far now in this moment.
Turejee kwenye mchezo wenu wa Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Unaifahamu Kaizer, umekuwa hapa Afrika Kusini kwa zaidi ya miaka 12. Ni mchezo wa aina gani na je, unaiona Simba ikitoboa kufika robo finali?
I know most of the players of Kaizer Chiefs. I know what Kaizer
Nawajua wachezaji wengi wa Kaizer Chiefs.
big team in the league, national league is not okay, but different situation.
Najua nini wanaweza kufanya na timu kubwa, ingawa haifanyi vizuri kwenye ligi ya ndani. Lakini ligi ya mabingwa Afrika ni kitu tofauti sana.
League is final
Huwezi kuchukulia poa timu kubwa kama Kaizer yenye mashabiki wengi, historia kubwa, na eti kwa sababu inafanya vibaya kwenye ligi.
players, to another club, very difficult. You are very, very prepared to prepare very well everything about
Robo fainali ni kitu kingine. Tunapaswa kufanya maandalizi makubwa na naamini tunakwenda nusu fainali, japo sio rahisi.
it. And I believe you can go.